Yes, bana, mara baada ya kikosi cha Simba kucheza mchezo wa kirafiki majuzi hapa na kupatia taarifa kupitia VOT Media. Simba walicheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Kipanga na kuibuka na ushindi wa magoli 3-0 kwenye mchezo ambao ulimalizika katika uwanja wao wa nyumbani wa Mo Simba Arena. Ndio shughuli ilikuwa inafanyika pale, wakacheza mchezo wa kwanza kabisa wa kirafiki. Lakini siku ya hivi leo kikosi cha mnyama Simba Lunyas kimegawa dozi ya goli 5-1 kwenye mchezo mwingine wa kirafiki. Yote haya ni maandalizi kuelekea kwenye mchezo unaofuata wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Power Dynamos ya pale Zambia, mchezo ambao utafanyika Jumamosi ya tarehe 16 of course mwezi wa 9 mwaka 2023. Kwa hiyo anajiweka fiti kuona namna gani ambavyo wanaweza kuwa na mwendelezo mzuri na mwisho wa siku kuwa na wakati bora wa kufika hatua ya makundi ya mashindano ya klabu bingwa barani Afrika na hatimaye kuitafuta ndoto yao ya kitambo, ndoto ya kufika hatua ya nusu fainali ya mashindano ya makubwa ya Afrika. Kwa hiyo siku ya leo pia wamecheza mchezo mwingine wa kirafiki. Kama kupata nafasi ya kufahamu kuhusiana na ile mechi ya kwanza ya kirafiki, walishinda goli 3-0, magoli yakifungwa na Mosses Phiri, lakini pia alifunga Louis Miquissone pamoja na Aubin Kramo. Lakini siku ya leo pia wameingia uwanjani na wakacheza mchezo mwingine wa kirafiki katika uwanja ule ule wa Mo ya Simba Arena, shughuli ikifanyika pale na wameibuka na ushindi wa magoli 5-1. Simba Lunyas mpata ushindi wa magoli 5-1 na nyota wawili wamerejea kwenye ufungaji, kwa maana kwamba Mosses Phiri alifunga mechi ya kwanza ya kirafiki na mechi ya pili pia ya kirafiki amefunga goli moja, lakini pia Aubin Kramo ambaye alifunga mechi ya kwanza ya kirafiki, hii mechi ya pili pia amepata nafasi ya kufunga bao jingine moja. Kwa hiyo ukimtoa Mosses Phiri pamoja na Aubin Kramo ambao kila mmoja amefunga goli moja moja kwenye mchezo siku ya hivi leo. Jean Baleke pia amefunga goli kwenye mchezo wa leo dhidi ya Cosmo Politan, mechi ikifanyika katika mwendelezo pia kujiweka fiti. Kwa hiyo amefunga Jean Baleke, pia amefunga Onana Esomba ama Somba Somba kumuita hivyo, pia naye kafunga goli moja. Na mshambuliaji ambaye alipita pia Azam pale Shaban Idi Chilunda naye pia ameingia kambani, naye pia akifunga goli moja kwenye mchezo wa siku ya hivi leo. Ukitazama pia utaona kwenye picha kuna wachezaji pia wanaonekana hapa wakiendelea kushangilia, kina Mohamed Hussein Shabalala naye pia akionekana hapa. Kuna Onana pia naye amekuwa sehemu ya wale wanaonekana hapa, wanashangilia kina Jean Baleke na wengine pia. Simba akipata ushindi wa magoli 5-1 kwenye mchezo wake mwingine wa kirafiki. Simba anajiweka fiti. Kwanza kabisa ni kuhusiana na mechi inayokuja hapo Dynamos ambayo nimekujuza, lakini pia wana yale mashindano mwezi wa 10 dhidi ya National Al kwa maana ya African Football League ambayo kimsingi mashindano pia yanaendelea kushika kasi. Cha kufanya ni kuendelea kuwa na sisi kwa sababu sisi tuko kwa ajili ya kukupa zile taarifa ambazo kimsingi unapaswa kuendelea kuzipata popote pale ambapo upo, unapaswa kupata hizi taarifa nyeti za kimichezo. Asante, naitwa Nodha mstaarabu Panakodimba Jacob Mlai, uwe na wakati mwema.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.